Can you get seated, please?
Naweza kuketi tafadhali?
Asubuhi ya leo
Today's morning,
tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana.
we'll be having a Holy Communion.
Lakini kabla hatujaenda kwenye ushirika huu,
But before we get to that point,
naomba nikuletee maneno ya Mungu haya kwako.
please let me bring these words of God to you.
Yesu Kristo alimwaga damu yake kwa ajili yetu.
Jesus Christ shed his blood for us.
Kitendo cha Yesu kumwaga damu yake pale msalabani
That act of shedding his blood on the cross,
hakikuwa kitendo cha muda mfupi.
it was not an act of just single time.
Kilikuwa ni kitendo cha muda mrefu
It was something that was supposed to be continued,
kilichoanza na kikamalizikia msalabani.
which began and ended at the cross.
Damu ya Yesu haikumwagika msalabani peke yake.
The blood of Jesus was not only shed on the cross,
Ilianza kumwagika kabla hajaangikwa msalabani.
it started to shed before he was crucified on the cross.
Na ilikuwa inamwagika kwa kusudi maalum,
And it was being shed for a very specific purpose,
kwa ajili ya upatanisho wa dhambi zetu na Mungu.
for the reconciliation of our sins with God.
Ilimpendeza Mungu
It pleased God
ya kwamba dhabihu ya mwanaye pekee
that the sacrifice of his only Son
itoshe kulipia dhambi na makosa ya mwanadamu.
be adequate to pay for the sins of men.
Hakukuwa na njia nyingine ambayo ingeweza kumridhisha Mungu atusamehe makosa yetu
There was no other way which would have been sufficient for God to release our sins
na kutuondolea dhambi zetu kabisa.
and to release all of our sins.
Mnakumbuka katika Agano la Kale
Do you remember in the Old Testament,
wanyama walikuwa wanatolewa sadaka.
animals were given as sacrifice?
Kulikuwa na sadaka za aina mbalimbali.
There were different kind of sacrifices.
Moja ya sadaka iliyotolewa ilikuwa sadaka ya dhambi.
One of the sacrifices was the sacrifice of atonement.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wanyama wale walipelekwa mbele za Bwana
Those animals were sent before the Lord,
na wanadamu waliweka mikono yao juu ya wale wanyama,
and the people placed their hands on those animals.
na wale wanyama walichinjwa, damu yao ikamwagika.
And those animals were slaughtered, their blood was shed.
Na makuhani walienda pamoja na hiyo sadaka, hiyo damu ya hao wanyama,
And the priests went with the blood of those animals,
wakainyunyiza mara saba
and they sprinkled it 7 times
kwa ajili ya ondoleo la dhambi za watu wakati huo.
for the remission of sin of people in those times.
Lakini Agano la Kale
But the Old Testament,
lilikuwa linaashiria Agano Jipya
it was only signifying the New Testament,
ambapo Yesu Kristo angekuja kumwaga damu yake kwa ajili yetu.
where Jesus would come to shed his blood for us.
Kwa hiyo Yesu alikuja duniani,
So Jesus came on earth, he shed his blood,
alimwaga damu yake. Lakini kama nilivyosema, kumwagika kwa damu ya Yesu
and again, as I foresaid, shedding of the blood of Jesus,
hakukuwa kitendo cha sekunde moja.
it was not something which happened just in a second.
Kilianza na kikamalizikia msalabani.
It started sometimes and ended at the cross.
Na unaweza kuona ya kwamba damu ya Yesu ilimwagika mara saba.
And you can see that the blood of Jesus were shed 7 times.
Katika kitabu kile cha Luka
In the book of Luke,
sura ile ya 22,
22nd chapter, let me read these words
naomba nisome maneno haya kukuonyesha mara ya kwanza damu ya Yesu ilimwagika wapi.
to show you where did the blood of Jesus shed for the first time.
Mstari wa 44 anasema maneno haya:
The 44th verse says these words.
naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi.
And being in anguish, he prayed more earnestly, and his sweat became like great drop of blood falling down to the ground.
Hapa ni pale ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake
Here is where Jesus told his disciples
waombe wasiingie majaribuni
that they may pray so that they should not get into temptation.
kabla Yesu hajakamatwa.
This was before he was caught.
Kwa hiyo aliwaambia ombeni msiingie majaribuni,
So he told them, pray that you may not enter into temptation.
na yeye akajitenga nao,
And he separated himself from them.
akaenda sehemu nyingine kuomba.
He went to other place and prayed.
Akasema, e Baba, kikombe hiki ikiwa ni mapenzi yako
And he said, Oh Lord, this cup, if it is your will, be it
kiondoke kwangu,
may I escape it.
Walakini si mapenzi yangu, malaika, bali yako yatendeke.
Not as my will, but yours be done.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
An angel from heaven appeared to him and strengthened him.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba.
And being in anguish, he prayed earnestly,
Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi.
and his sweat became like drops of blood falling to the ground.
Hapa ni kwa mara ya kwanza
This is for the first time.
moyo wa Yesu
The heart of Jesus,
alikuwa katika dhiki, alikuwa amebeba dhambi ya ulimwengu.
he was in anguish. He took the cross of the world.
Dhambi ya ulimwengu iliwekwa juu yake.
The cross of the world was placed upon him.
Maovu yangu na yako yaliwekwa juu yake.
All my sins and yours were placed upon him.
Hatia zangu na zako ziliwekwa juu yake.
All our guiltness were placed upon him.
Vizazi vilivyopita na vitakavyokuja mbele yake.
Generation and generation to that passed and that came were upon him.
Moyo wake ukashikwa na hapo tunaona moyo wake.
Here we see his heart,
Mstari wa 44 kama tulivyosema, kwa vile alivyokuwa katika dhiki
the 44th verse, as I said, and being in anguish,
akazidi kuomba.
he prayed earnestly, and his sweat became like a drop of blood falling down to the ground.
Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka katika nchi, kwa sababu ya kulemewa na kwa sababu ya mzigo wa dhambi,
It was because of the heaviness of the sin, the sin of the world, your sin and my sin.
dhambi ya ulimwengu, dhambi yako na ya kwangu. Alifika mahali akadhikika kiasi cha kutoka tone, kutoka jasho kama tone la damu.
He came to the point and he was so anguished to the point of dripping down a sweat like blood.
Na hapa alikuwa hajafika Gethsemane.
And this time he was not yet at Gethsemane.
Ni kwa sababu ya uponyaji wa ndani, mioyo yetu ya ndani.
And this was because for the healing of our internal heart.
Yeye alibeba maovu yetu ili ya kwamba sisi tupokee msamaha
He took our iniquities so that we may receive forgiveness.
na tupokee rehema za Mungu na uponyaji kutoka ndani yetu.
We may receive the mercy of God and healing from within of us.
Haleluya!
Hallelujah.
Wokovu wa roho zetu.
The salvation of our souls.
Mahali pengine pa pili
And the second part,
ambapo inaonyesha Yesu alimwaga damu yake kwa mara ya pili ni Mathayo sura ya 26.
where we see Jesus dripping down his blood for the second time, is Matthew chapter 26.
Mathayo 26.
Matthew 26.
Naomba tusome mistari hiyo.
Please let us read those verses.
Mstari ule wa 67.
The 67th verse.
Ukianzia kule nyuma unaweza kupata picha kamili, lakini naomba nisome hii.
If you read some verses before these ones, you can get it well, but let me read these ones.
Ndipo wakamtemea mate ya uso. Mstari wa 67.
26, 67.
6:67. Ndipo wakamtemea mate ya uso,
Then they spit on his face
wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi
and struck him, and others slapped him,
wakisema, E Kristo, tufumbulie, ni nani aliyekupiga?
saying, Prophesy to us, who Messiah, who is it that struck you?
Walimpiga makonde usoni
They hitted him on the face, and they spitted on him.
na wakamtemea mate. Ni kitendo kibaya sana.
This was a very bad act.
Kutemea mate ni kitu cha aibu, ni kitu ambacho jamii hakikubali,
To be spitted on is something which is shameful, something that the community doesn't agree with.
lakini walimtemea mate na walimpiga ngumi makonde.
But they spitted on him, and they slapped him and struck him.
Hayakuwa makonde ya kidogo kidogo,
They were not just a mere small strike.
yalikuwa ni makonde ya wanaume wenye nguvu
They were heavy punches,
ambayo ilisababisha damu yake kutoka.
which caused his blood to come down.
Damu yake ilitoka usoni
His blood came from his face
kwa ajili ya uponyaji wa fahamu zetu,
because of the healingness of our faces.
ili wewe upokee ufahamu, upokee uponyaji wa ufahamu wako.
Because of the healing of our mind, that you may receive healing of your mind.
That you have a mental health,
Ili uweze kuwa na afya ya akili.
the good mental health.
Uwe na afya njema ya akili.
Hallelujah.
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 Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Isaya anasema aliutoa uso wake yeye mwenyewe.
Isaiah says that he gave his face, him himself.
Ukisoma Isaya sura ile 50,
If you read Isaiah chapter 50,
Isaya 50 anasema maneno haya,
Isaiah 50 says these words, the 6th verse.
mstari ule wa 6, naliwatolea wapigao mgongo wangu,
He says, it is
Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedhea na kutemewa mate.
Their webs.
No, Isaiah chapter 50. Isaiah 50. This is not 50. Isaiah 50 verse 6.
I gave my back to those who struck me, and my cheeks to those who plucked out my beard.
Yes.
I did not cover my face from shame and spitting.
Ndivyo walivyofanya hapa. Yesu anasema niwapa uso wangu,
Jesus said he gave them his face,
wakanifanyia walivyotaka
and they did unto it the way they ought to do, and they spitted on him.
na wakanitemea mate. Huyu ni Isaya anazungumza miaka mingi kabla Yesu hajateswa.
This is Isaiah spoke so many years before Jesus was.
Hakuna mateso ambayo Yesu alikutana nayo ambayo hayakutabiriwa.
There were no persecution that Jesus met which were not prophesied beforehand.
Kwa hiyo tunaona damu ya Yesu hapa inamwagika tena.
So we see the blood of Jesus here coming down.
Unajua tumezoea kule kuimba kwamba Yesu alimwaga damu msalabani.
You know, we used to sing that he shed his blood on the cross.
Tunafikiri tu pale alipoinuliwa msalabani ndio damu yake ilimwagika.
We think that when he was crucified, there is where his blood was shed.
Ilimwagika kabla hajafika msalabani.
He started shedding it before he was crucified.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma Mathayo sura ile ya 27,
If you read the book of Matthew, the 27th verse, chapter,
naomba nisome mistari sura ya 27, 26 na 21.
27th chapter and 21st verse.
Sorry, nimesema Mathayo 27. Mathayo 27
Matthew 27,
mstari ule wa 26.
we read from 26th verse.
Hapa ni pale ambapo Yesu
Here is where Jesus,
ametoka kwa kuhani mkuu, ametoka kwa Pilato.
he moved from the Pilate.
Yuko pale kwa Pilato.
He was at Pilate's place.
Na Pilato anauliza wale watu, niwafungulie nani?
And Pilate asked those people, who should I release for you?
Wakasema wafungulie Baraba.
And they said he should release Barabbas.
Wakamchagua Baraba badala ya Yesu.
So they chose Barabbas instead of Jesus.
Mstari wa 26, ndipo akawafungulia Baraba.
Then he released Barabbas to them.
Na baada ya kumpiga Yesu mijeledi,
But when he has scourged Yeshua,
akamtoa ili asulubiwe.
he handed him over to them to be crucified.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa inaonyesha pia
Here shows again,
Yesu anamwaga damu yake mara ya tatu
Jesus is shedding his blood for the third time
kwa kupigwa mijeledi.
by being struck.
Si kama unanielewa? Kwa kupigwa mijeledi.
I don't know whether you understand. By being struck.
Mijeledi ilikuwa ni fimbo ambayo ni kifaa walikuwa wanatumia kuadhibu watu,
They used a certain kind of a thing to...
ambacho ni kama kamba, lakini mbele yake ina ndoana.
They used this kind of a tool to torment people, and it had some kind of
Ndoana. Ilikuwa na ndoana kule mbele, hooks.
hooks.
Na zile ndoana kule mbele mwishoni inakuwa kama inakuwa na kitu kikali, inaweza kuwa mifupa ya wanyama
And these hooks had a sharp inch.
ambayo ukipiga, uking'oa,
When you hit someone, they go deep, and when you pluck out, it removes back with some pieces of the body, some parts of the body.
inatoka na nyama. Haiwezi kukuacha hivi hivi.
It can't, it just doesn't relieve you the way you are.
Kwa hiyo hapa wakampiga mijeledi.
So they struck him with that kind of tool.
Kusoma mahali pengine ni 40 kasoro moja
They struck him 39 times over his back.
juu ya mgongo wake. Na ndio maana Isaya anasema niliwapa mgongo wangu.
That's why Isaiah says that I gave them my back.
Walimpiga mgongoni, walipiga kila sehemu.
They beaten him on his back. They beaten every part of him.
Kwa hiyo unaweza kuimagine ni mara ngapi kila alipopigwa zile hooks zile ndoana zilitoka na nyama yake.
You can imagine how many times was he struck and the hooks came out with Part of his body.
Kwa hiyo mwili wake ulijaa damu nzima.
So his body was covered by blood.
Na hapa nasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona.
And he says, by his stripes we are healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa tunapata uponyaji wa miili yetu.
Here we get the healing of our bodies.
Haleluya, kwa ajili ya uponyaji wetu.
Hallelujah. Because of our healing.
Ndio maana Mathayo anasema mwenyewe aliutoa udhaifu wetu
That's why Matthew says, he took our weakness and took our iniquities.
na kuyachukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona.
And by his stripes we are healed.
Hallelujah.
Hallelujah.
I don't know whether you are following.
Sijui kama unanifuatilia.
Kwa hiyo walimpiga mjeledi.
So they struck him.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mara ya tatu.
So this was the third time.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alipigwa kwa ajili ya kila ugonjwa.
He was beaten for every kind of a disease.
Alilipa gharama kwa ajili ya kila ugonjwa
He paid the price of every disease
ili ya kwamba mwanadamu apokee uponyaji.
so that human being may receive healing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mahali pengine ambapo Yesu alimwaga damu yake, hii inaonekana ni kama mara ya nne,
In other parts where Jesus shed his blood, this is like the fourth time
ni pale walipomvika taji ya miba.
when they put the crown of thorns onto his head.
Walisokota taji ya miba.
They prepared the crown of thorns.
Sijui kama unanielewa.
I don't know whether you understand me.
Na wakamdhihaki, wakamtemea mate, wakaiweka taji ya miba juu ya kichwa chake.
And they mocked him, and they spitted on him, and they placed the crown of thorn on his head.
Hawakuiweka kwa maana ya kuiweka kama unasema unaweka hivi
It was not just placed that way for it to stay there.
ili ikae. Naona ya kwamba imekaa.
And after staying there, they took a piece
Walichukua mwanzi wakapiga piga kichwa chake
of a wood and they struck his head
ili ile miba iende ndani,
for those thorns to go deeper into his flesh.
na damu ya Yesu ikamwagika tena.
And the blood of Jesus came down once again.
Damu ya Yesu ilimwagika kichwani pake
So the blood of Jesus came from his head for us human beings.
kwa ajili yetu sisi wanadamu. Haleluya! Ikamwagika kwa mara nyingine.
Hallelujah. This is another time.
Mbali na kupigwa makonde,
This is apart from being boxed.
alivikwa taji ya miiba.
He was crowned the crown of thorns.
Mathayo 27 mstari wa 27.
Matthew 27:27.
Ndipo askari wakamchukua kwa Pilato,
Then soldiers of the government took Yeshua into Praetorium
wakamkusanyikia kikosi kizima,
and they gathered the whole detachment of soldiers.
wakamvua nguo,
They stripped him
wakavika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake na mwanzi katika mkono wake wa kuume.
and put a robe on him. And when they wore the crown of thorns, they put it on his head and put a staff in his right hand.
Wakapiga magoti mbele yake wakimdhihaki wakisema,
They knelt before him and mocked him, saying,
"Salamu mfalme wa Wayahudi."
"Hail, King of the Jews."
Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani.
They spit on him. And they took the staff at him and hit him on the head.
Nani aliwahi kuchomwa mwiba hapa?
Have you ever been pierced with a thorn?
Kuna wanadamu hawajawahi kuchomwa mwiba hapa, hawaelewi.
There are some human beings who had never been pierced by a thorn.
Mwanadamu yoyote aliyeko hapa aliwahi kuchomwa mwiba kidogo?
Is there any human being who had been pierced with a thorn?
Nyosha mkono nikuone. Okay, tunaelewa mwiba.
I think you understand the thorn.
Unaelewa uchungu wa mwiba.
You know the pain of a thorn.
Imagine wameweka taji na haikuwa miiba kidogo,
Fikiria, they crowned him with that crown of thorns.
alafu wameiweka kwenye kichwa, alafu wanaipigilia pigilia.
There were not few thorns, they placed it on them whole, and they were even striking it.
Ni mateso ya ajabu.
So heavy kind of persecution.
Damu ya Yesu ikamwagika pale.
The blood of Jesus were shed.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa ajili ya nani?
For who?
Kwa ajili ya nani?
For who?
Kwa ajili yetu.
For us.
Ilikuwa kwa ajili ya uponyaji wa fahamu zetu pia,
It was for the healing of our minds.
lakini pia ilikuwa inaondoa laana zetu,
But again, it was removing our curses.
maana Biblia inasema amelaaniwa aangikwaye juu ya mti.
Because the Bible says, cast him who is crucified on the tree.
Na unakumbuka Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo sura ya 3,
You remember the Old Testament. The book of Genesis chapter 3.
wakati Adamu anaambiwa miiba itakuzalia, Ni laana hiyo. Sura ya 3
The book of Genesis chapter 3,
mstari wa 18,
verse 18.
michongoma na miiba itakuzalia na utakula mboga za kondeni. Hii ilikuwa ni laana.
This was curse.
Ardhi zimelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yako siku zote za maisha yako.
Verse 17, michongoma na miiba itakuzalia, na utakula mboga za kondeni.
And to Adam he said, because you have listened to the voice of your wife and have eaten from the tree about which I commanded you not to, cursed is the ground on account of you.
Lakini, yes. Lakini
In hard labor you will eat of it, and all the days of your life. Thorns and the thistles will bring forth to you.
miiba ile ile ambayo hapa tunaambiwa michongoma na miiba itakuzalia, Yesu aliibeba kichwani kama ishara ya kuondoa laana zetu.
Same thorns that we see will bring forth things to Adam. Jesus took them on the cross, on the head, as a sign of removing our curses.
Tumebarikiwa kwa kifo cha Yesu msalabani.
We are blessed by the death of Jesus on cross.
Laana zetu zimeondolewa.
All our curses are taken away.
Hallelujah.
Hallelujah.
Neno lingine
Another word.
la tano,
That is the fifth time that Jesus sheds his blood.
wakisha kufanya hivyo, utaona sura ya 27 mstari wa 35, 31.
After doing so, you will see 27th chapter and the very 35th verse.
Walipokwisha kumdhihaki,
When they crucified him,
walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
after mocking him, when they crucified him, they divided
Mavazi yake, his garments.
his garments by casting lots of to fulfill what was spoken by the prophets. They divided my...
Verse 31 only. 31 peke yake, 27 31.
After they have mocked him, they took the robe of him, put his own garment on him, and led him away to crucify him.
So kwa hiyo wakaenda wakamsulubisha.
So they crucified him.
Kusulubisha hapa,
Crucifixion here,
wakampiga misumari
they nailed him
mikononi na miguuni, wakamweka juu ya msalaba, wakampiga misumari
on his arms and legs. So they laid him on the cross and nailed him on the hands and on the legs.
mikononi na miguuni. Damu yake ikamwagika kutoka kwenye mikono yake
His blood was shed from his hands and from his
na ikamwagika kutoka kwenye miguu yake. Ilimwagika kutoka mikononi mwake ili sisi kazi zetu zipate kibali mbele za Bwana,
feet. The blood was shed from his hands that our works may get acceptance before the Lord,
ili tupate kibali kwake,
so that we may have a favor before him, so we may be justified before the Lord.
ili tukubalike kwa Mungu. Damu yake ilimwagika kutoka miguuni
His blood was shed from his feet
ili tupate kibali kwenye hatua zetu.
that we may get favor on our steps.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Si kama unanielewa.
I don't know whether you understand me.
Najaribu kukuonyesha ya kwamba damu ya Yesu haikuwa ni kitendo cha sekunde.
I'm trying to show you
Damu ya Yesu haikumwagika kwa dakika 5 pale msalabani.
that the blood of Jesus was not just shed for 5 minutes on the cross.
Hii ni mara nyingine ya sita.
This is the sixth times.
Mara ya tano ilimwagika mikononi, na mara ya sita ilimwagika kwenye miguu yake, na mara ya saba
The fifth time it was shed on the hands, and the seventh times it was shed from his feet. And on the seventh times,
wakisha kumwangika pale msalabani, alikaa pale muda wa kutosha
after crucifying him on the cross, he stayed there for some time and he died there.
na alikufa pale msalabani. Na hatimaye walikuja kuangalia
And finally, they came to prove
kama ya kwamba amekufa au hajafa.
whether he's dead or not.
Walipofika pale, wale askari waliwavunja miguu wale wengine waliokuwa wamekaa pembeni,
And when they got there, the soldiers broke the legs of those people who were crucified with Jesus.
wakamvunja miguu yule wa kwanza,
They broke the legs of the first one,
wakamvunja miguu yule wa pili.
and they broke the legs of the second one.
Walipoenda kwa Yesu wakakuta Yesu tayari amekwisha kufa,
When they came to Jesus, they found him dead already.
kwa sababu nia yao ilikuwa ni kuhakikisha kama amekufa au hajafa.
Because their aim was to prove whether he's dead or not.
Wakamkuta Yesu amekwisha kufa.
Then they found him dead.
Kwa hiyo askari akachukua mkuki akamchoma mkuki ubavuni, na damu na maji ikatoka.
So the soldier took a sword, a spear, and pierced on his rib. And blood and water came out.
Haleluya!
Hallelujah.
Sio kama unaelewa nachokufundisha.
I don't know whether you understand what I'm telling you.
Maandiko haya yanapatikana katika Yohana sura ya 19
These words comes from John chapter 19,
mstari wa 31 mpaka 34.
21st through 24th verse.
Walimchoma mkuki
They used a spear to pierce him.
kifuani, damu na maji ikatoka.
Water and blood came out.
Hizo alama za kuchomwa mkuki,
These marks of piercing through using the spear.
kovu lake litaonekana mpaka siku Yesu atakapokuja kutuonyesha. Lipo kovu lake.
The mark is remained there till he comes.
Alama za kuchomwa, kupigwa misumari mikononi na miguuni,
The mark of nails on his hands and his feet.
alikwenda nazo
He went with them, and we will see them when he comes.
na tutaziona pia. Haleluya!
Hallelujah.
Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yetu, na ndipo kanisa ilipo, nisemeje, damu ilipomwagika kifuani kwake,
The blood of Jesus was shed for us. When the blood came from side of his chest,
ndiko kuzaliwa kwa kanisa kukatokea,
there is where the birth of the church came from.
ndiko kuzaliwa kwetu kwa mara ya pili kukakamilika.
There is where our being born again came from.
Kwa damu ya Yesu tumezaliwa upya.
Through the blood of Jesus, we are born up again.
Kwa damu ya Yesu tumefanywa wana wake
Through the blood of Jesus, we are made his children.
na tumepatanishwa na haki yake.
And we are like his righteousness.
Amezibeba hatia zetu, na Mungu ameridhika ya kwamba damu ya Yesu pekee yatosha
He took our shame. And God is very satisfied that the blood of Jesus is
kusamehe kila dhambi iliyotendwa duniani,
enough to remit and forgive every sin for whoever believeth.
lakini kwa kila aaminie. Haleluya!
Hallelujah.
Twaweza kusimama,
You can stand on your feet.
twaweza kusimama, twaweza kusimama asubuhi ya leo.
You can stand on your feet. We can stand on our feet this morning.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise and worship team, waweza kuimba ule wimbo, damu ya Yesu inanena mema.
Timu ya kusifu na kuabudu. You can sing that song that the blood of Jesus speaketh good.
Damu ya Yesu inanena mema. Then go to the cross.
Sasa nenda msalabani.
Wakati tunaimba wimbo huu,
Inanena
As you sing this song,
Bwana akujaliwe kuona msalaba.
mema.
may God enable you to see the cross.
Bwana akuchukue uende pale Calvary.
Damu ya Yesu
May he take you to Calvary.
Bwana akuchukue uone process ya damu ya Yesu kumwagika,
inanena mema.
May he
ili kwa damu hiyo upokee msamaha wa dhambi,
Damu ya Yesu
take you to see how the process of shedding of the blood
ili kwa damu hiyo upate
inanena
came out, so that through that
uponyaji.
mema.
blood.